Ambapo tunaelezwa mwakilishi maalum wa Marekani katika nchi za Maziwa Makuu anayeshughulikia mgogoro wa Burundi, Thomas Perriello, amesema nchi yake inaunga mkono jitihada zinazofanywa na mpatanishi wa mgogoro huo, Rais mstaafu Benjamin Mkapa wa Tanzania, ingawa ametahadharisha kuwa hali ya mambo bado sio shwari nchini Burundi. Fredi Mwanjala anaarifu zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na Channel 10 kuhusu mgogoro wa Burundi pamoja na mtazamo wake kuhusiana na mkutano ambao amehudhuria jijini Arusha baina ya pande ya simu nchini humo, Bwana Perriello amesema kiuhalisia pande husika zimekuwa kikwazo katika kufikia amani nchini humo na hivyo kuendelea kusababisha hali tete ya usalama ikiwamo mauaji ya watu wasio na hatia, akitolea mfano kuuawa hivi karibuni na watu wasiojulikana mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Hafsa Mossi. Ametoa rai kwa pande hizo nchini Burundi kutambua kuwa amani ya dhati iko mikononi mwa wananchi wenyewe wa Burundi. Aidha, amezitaka nchi za ukanda huo, Umoja wa Afrika kuunga mkono jitihada za upatanishi zinazofanya chini ya msuluhishi wa mgogoro wa Burundi, Rais mstaafu Benjamin Mkapa.
Well, there's some good news and then some troubling news. I think the facilitator, former President Benjamin Mkapa, has done a tremendous job of trying to keep these talks moving forward, getting both sides at least to the same city, even though we were not able to get them in the same room, to get some agreement on an agenda for moving forward. But at the same time, we've seen sides that are largely intransigent on moving forward, and I think we're going to need to see a lot more engagement from the East African community and the AU to try to push this process forward. And just this week, we saw a tragic high-level assassination of a MP in Burundi. And so we see that the violence and the killing continues when we really need to be negotiating peace.
Katika hatua nyingine, mjumbe huyo maalum ambaye amepata kushughulikia migogoro huko Sierra Leone na Darfur toka kuteuliwa kwake na waziri wa mambo ya nje ya Marekani John Kerry kwa kazi maalum barani Afrika Juni 2015, ameishukuru Tanzania kutokana na kuendelea kuwahifadhi wakimbizi kutoka nchi jirani kwa takribani miaka zaidi ya 10 sasa, licha ya changamoto zinazoambatana na uwepo wao, ambapo amesema Marekani itaendelea kuiunga mkono Tanzania huku akiomba jumuiya ya kimataifa kufanya vivyo hivyo.
Well, first of all, I think we just want to say thank you to the government of Tanzania for its role in hosting refugees from the Burundi crisis. Tanzania has been an incredible place of hospitality for decades now of refugees and had really made a lot of progress to try to wind that down, only to see a new crisis bring tens of thousands, over 100,000 refugees across the border. Also refugees who've been housed in Rwanda and in DRC, some even passing through to Uganda. I visited the camps in Tanzania a couple of times, and we know this does leave a mark on the environment, including the level of firewood and very local issues. And so we appreciate how much local and national officials have tried to work to ensure we meet the basic humanitarian standards that we all want to meet for these refugees while working with the local community. The best solution to the problem is to find peace in Burundi so that refugees can go home. That path to peace in Burundi has to go through this East African community process led by Benjamin Mkapa, and that's why we hope the leaders of the East African community will put additional strength behind Mkapa's facilitation and try to get to a solution in this crisis.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.